1, 2, 3.
Takwimu zinaonyesha kuwa takriban wagonjwa wa saratani milioni 2.3 kila mwaka hugundulika duniani kote, huku Tanzania ikigundua wagonjwa 42 kwa kila watu 100 kwa mwaka. Takwimu hizo zimetolewa na Dr. Hemed Nyembea ambaye ni kaimu mkurugenzi idara ya tiba Wizara ya Afya, wakati akimwakilisha Waziri wa Afya Ummy Mwalimu katika makabidhiano ya mashine ya kisasa ya mammography Senographe Pristina M inayogharimu milioni 800. Mashine hiyo ambayo imepokelewa jijini Dar es Salaam katika Hospitali ya Taifa Muhimbili itawezesha uchunguzi wa kibobezi, ikiwezesha upatikanaji bora wa huduma za matibabu kwa wagonjwa wa saratani ya matiti. Akizungumza baada ya uzinduzi wa mashine hiyo, Dr. Nyembea ameeleza jinsi mashine hiyo ni hatua kubwa katika sekta ya afya katika utoaji huduma kwa wagonjwa wa saratani ya matiti.
Leo hii tunazungumza kuzindua mashine ya kisasa ambayo kwa awali kabisa ilikuwa haipo nchini Tanzania. Na mimi niseme tu kwamba mashine hii ambayo leo tumeizindua hapa ni mashine ya kwanza kabisa nchini. Zipo mashine za hivi, mammography ipo nchini. Sio kwamba hakuna mashine za mammography, zipo. Lakini aina ya Senographe Pristine 3D Mammography Suite ambayo pia imekuwa equipped na contrast na inaweza kufanya uchunguzi wa kibobezi ambao ni kwenda kuchukua 3D biopsy guided, ni mashine ambayo ni ya kwanza katika mipaka nchi yetu. Kwa hiyo tukio hilo ambalo tunalifanya leo hii ni tukio ni la aina yake na ni tukio ambalo linabainisha ni kwa kiasi gani serikali yetu imeamua kuwekeza kwenye sekta ya afya na kuwezesha hospitali kubwa kama Muhimbili kuwa na uwezo wa kutoa huduma za kibobezi kulingana na hadhi yake hospitali ya taifa. Kwa pamoja hapa, binafsi kwa wawakilishi wa Wizara ya Afya, ninapenda kutoa pongezi zangu na shukrani kwa wenzetu wa Marekani ambao wamewezesha tuweze kupata mashine hii ya kisasa ambayo itasaidia kuweza kubaini ugonjwa wa saratani ya matiti kirahisi na kwa usahihi ili kuweza kuwasaidia kina mama ambao wamepata tatizo la saratani ya matiti. Tulikuwa tunasikia hapa profesa wakati anaongea hapa na ameelezea vizuri sana kuhusiana na hii mashine jinsi inavyofanya kazi. Tumesikia kwamba mashine hii pamoja na kufanya zile kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na mashine ambazo tulikuwa nazo, zile mammography ambazo zilikuwepo mwanzoni. Kwa mfano uchunguzi wa kawaida ambao ulikuwa unaweza kutoa picha za 2D. Lakini pia mashine hii sasa itakuwa na uwezo wa kufanya shughuli zingine za ziada za kibobezi, ambao mojawapo ni ule uwezo wa kuwekewa contrast. Imewekewa contrast enhanced media ambayo itakuwa ina uwezo wa kuweza kuzifikia zile seli za kansa na kuweza kuonekana kirahisi kwa kupitia picha.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi ametoa shukrani zake kwa GE Healthcare Africa na Radiological Society of North America kwa mchango wao mkubwa katika mapambano dhidi ya saratani ya matiti.
Ni kwamba nini tofauti? Hii ni mashine ya kwanza Tanzania, kwa sababu kama mlivyoona pale chini na wale ambao hawakupata nafasi, ni kwamba sio kwamba tu itafanya ugunduzi au screening kwa ajili ya saratani ya matiti au breast cancer, lakini katika sehemu hiyo hiyo ni kwamba tukigundua kwamba labda kuna uvimbe ambao unatutia wasiwasi, pembeni yake kuna mashine ambayo itakufanyia biopsy, itachukua kinyama. Sio kama ile tena unapangiwa siku nyingine uje uchukuliwe kinyama. Kwa hii ni advantage kubwa sana ya hii mashine, na ni mashine ya kisasa kabisa kwa sababu itatuwezesha kutizama ziwa katika 3D. Kwa hiyo hamna kipande ambacho hatutakiona cha upande wa ziwa. Na lingine muhimu pale mmeona kwenye station yetu, kitu kingine ambacho tumeongeza vile vile kutoka huko huko General Electric Ni kwamba kutakuwa na ultrasound machine. Sasa kwa nini tunachanganya hivi viwili? Kwanza, ili kutuwezesha kuchukua biopsy, kwa sababu tutaweza kuweka dawa, tutawapunguzia kina mama kwenda kufanya kipimo kingine cha MRI. Huhitaji kufanya kipimo cha MRI kama tunaweza kuweka contrast hapo hapo au ile dawa. Kwa hiyo zile modality tatu zote zinazotumika duniani kuweza kugundua kwamba wewe una tatizo la ziwa la saratani, zote zitafanyika katika chumba kimoja hapa kwetu kwenye Hospitali ya Taifa.
Kwa mujibu wa Profesa Janabi, mashine hii pia itatumika katika mafunzo ya wataalamu wa afya na kufanya utafiti zaidi kuhusu saratani ya matiti. Kwa upande wake, mwakilishi wa GE Healthcare Africa na Radiological Society of North America ambao ndio wametoa mashine hiyo, akaanza na msemo.
Today represents an incredible milestone, a life-saving milestone, and one that has been over 3 years in the making.
Hatua hii ni kubwa na isiyo ya kawaida, hatua ya kuokoa maisha ambayo yamekuwa yakijengwa kwa zaidi ya miaka 3 sasa.
It reminds me of the saying, Rome wasn't built in a day. Actually, Rome is also not built. But I want to do a really special thank you to a few people in the room who got the machine here.
Inanikumbusha msemo wa Roma haikuundwa kwa siku moja, na kwa uhakika Roma haikuundwa na mtu mmoja.
Dr. Janabi, Dr. Limo, Dr. Balawa, who originally submitted the GLC grant to RSNA in 2020, 2019,
Kwa hivyo, napenda kutoa shukrani maalum kwa mshirika mwenzetu GE na kwa familia ya Muhimbili.
by just one person. So I want to say a special thank you to our partner GE, to the Muhimbili family. But I want to do a really special thank you to a few people in the room who got the machine here.
Msaada huo umeonyesha umuhimu wa ushirikiano kati ya sekta ya afya na wadau wa maendeleo katika kuboresha huduma za afya nchini. Kwa niaba ya Zaituni Mkwama na Samuel Swai, jina langu ni Leila Mary. Hii ni Daily News Digital.